Kaunti ya Uasin Gishu. Jaji Mkuu Martha Koome atafungua rasmi kongamano hilo linalolenga kuimarisha huduma za mahakama hiyo ili kuweza kutatua kesi zinazohusiana na ardhi na mazingira kwa urahisi. John Wanyama yuko Eldoret na anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu zaidi. John Wanyama, bila shaka itakuwa ni afueni hasa kwa wananchi kusikiza kwa makini yatakayokuwa yanajiri kwenye kongamano hili kuhusiana na tetesi, kesi za ardhi na vile vile masuala ya mazingira. Tuarifu zaidi.
Naam, Nimrod, katika kaunti ya Uasin Gishu, jiji hili la Eldoret, tayari tumeweza kukita kambi katika chuo hiki cha Moi ambapo kongamano hili linafanyika, kongamano ambalo linasemekana kwamba ni la kwanza kabisa kihistoria kufanyika katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na ninao wasimamizi na waandalizi wa kongamano hili, tuzungumze nao wanasema nini kwa manufaa tu ya mtazamaji. Unaitwa nani na leo kongamano hili ni la nini?
Ya kwa majina naitwa Oscar Ngote, mimi ndio jaji msimamizi wa koti ya mazingira na ardhi, koti ambayo inatatua kesi za mashamba na mazingira. Koti iko na majaji za 52 ambao wako spread all over the country, na on my right niko na jaji ambaye anasimamia koti ya mazingira na mashamba hapa Eldoret, Justice Elijah Obaga, na mwenzangu pia ambaye anasimamia High Court hapa Eldoret na pia station nzima ya Eldoret, Justice Nyakundi, na nyuma yangu tuko na dean ambaye ni dean wa Moi University Law School. Hii kongamano imekuja kuleta Wakenya pamoja ili tujadiliane mambo ya kuhusu mazingira na haswa mambo ya climate change. Tunajua kwamba climate change inaletwa kwa sababu tunaharibu mazingira, na ukiharibu mazingira kunakuwa na ule mchakato wa kuwa na joto ambayo tunaita climate change. Therefore, as a judiciary ama kama koti, sisi ndio tunatakiwa tupatie wananchi ile forum ya kuja na kujieleza vile climate change imewaffect, na kuna mabadiliko ambayo yakibadilika, the corporations na serikali inatakiwa ijibu, kwa sababu serikali na zile kampuni kubwa kubwa ndio zinatakiwa zilinde mazingira yetu. When this environment inakuwa disturbed, wananchi wako na fursa ya kuja kwetu na tutawapatia zile reliefs ambazo wanataka. Kwa hivyo the main focus ya kongamano ni kujadili mambo ya kuhusiana na sheria around climate change so that we are able to tell our people kwamba when you are affected by climate change, kama ni mambo ya human rights, kama ni mambo ya wamama na watoto, kama ni mambo ya vijana, wako na ruhusa ya kuja kwa Environment and Land Court na tutawasikiza na tutatengeneza what we call, tutainterpret the law na tuwapatie zile reliefs ambazo wanatakiwa wapewe.
Naam, Wakenya wangependa kujua ni nani atafungua kongamano hili na pengine ni kongamano la siku ngapi, ni watu wangapi pengine wanatarajiwa kuhudhuria kongamano hili?
Hili kongamano tunatarajia kuwa na watu 700. Litafunguliwa na Chief Justice will be with us kwa muda mfupi kutokea saa hizi, na ni kongamano ambalo litaisha on Thursday, na hiyo Thursday tutakuwa na final za moot court kwa sababu tumealika wanafunzi wetu kutoka vyuo tofauti tofauti kwa wale ambao wanasomea sheria, so that wakuje watuoneshe makali yao kwa ile mjadala wa climate change. So kongamano litafungwa na Deputy Chief Justice, tumealika pia Deputy President, na bado tunangoja atuambie kama atakuja ama hatakuja, lakini litaisha on Thursday na tutakuwa na several session ambazo tutajadiliana mambo mengi kabisa.
Asante sana. Tuzungumze na jaji anayesimamia mahakama hii katika kaunti hii ya Uasin Gishu, Judge Justice Elijah. Pengine kongamano hili lina umuhimu gani kwa mahakama yako hapa katika kaunti hii ya Uasin Gishu?
Hili kongamano liko na umuhimu sana. Vile tulianza kupanga mikakati ya hii kongamano, tulihakikisha kuwa tumefikia hata watu wa mashinani, tukafanya mipangilio. Unajua hii mabadiliko ya anga ina affect watu wengi sana, Kwa hivyo sasa kama mbeleni hapo kuna wakati mtu alikuwa ana predict ati upanzi utakuwa mwezi wa 4, lakini tumeona mabadiliko sana sana sana. Hiyo ndio tuna hitaji kuhamasisha watu, kuwaambia wale changes vile zime affect. Tumeona hata maziwa, lakes, rising levels of water levels. Asante.
Asante sana. Mwisho kabisa tuzungumze na msimamizi wa mahakama Chief Justice Reuben Nyakundi. Mbona tuchunge mazingira katika eneo hili?
Ya kwanza kabisa, kama mwenye nakubaliana na jaji kiongozi wa mahakama ya mazingira na yale yote ameyazungumza ndio yanahusu muhimu sana wa kikao hiki. Yangu ni kuwakaribisha sana kama yule jaji anasimamia kanda hii kwa zile siku nne, tusitumie kuzungumza maneno ambayo tunayoyafikia kwa mazingira yetu. Unajua kanda hili ambao tunaita ni kanda la Uasin Gishu ndio utajiri wa Kenya iko. Ukiangalia katika kanda zote 47, hii inaweza kuwa mazingira. Tuseme hii ndio tunasema ndio basket ya nchi kulingana na ile maneno ya chakula, maneno ya ukulima na ile maisha yetu inategemea sana uchumi wetu, haki zetu za kijamii, haki zetu za kibinadamu zinategemea sana utunzaji wa mazingira, kwa sababu hiyo ndiyo mwanzilishi, ndiyo foundation ya binadamu. Kwa hivyo katika kanda hii nafikiri hakuna wakati ingefika maalum, kwa sababu ukitaka kumaliza njaa Kenya lazima tuweke investment yetu katika eneo hili.
Jaji, pengine watu wanajiuliza ni nini hasa mtafanya kuhakikisha mnalinda mazingira, kwa sababu nyinyi mmejulikana kufunga watu tu. Ni nini ambacho mnaweka katika kimsingi kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa?
Sasa unaona kama conference hii ni kuraise kitu tunaita awareness, tunapeleka kwa daraja ya juu, na ile ambao wengi wengi wa Kenya wanafikiri majaji kazi yao ni kufunga watu, hiyo ni sehemu ndogo sana ya ile kazi ambayo tunatumikia wa Kenya, na kwa sababu hata ile tutafanya kama mahakama ni ku ensure kuwa sheria kama sheria inatunzwa, maneno bina kutoka kwa manyumba yao, lazima uanze katika manyumba yao, lazima uanze katika boma yao, lazima uanze katika kijiji chao, lazima uanze kufikia tauni zao. Na sisi tumefika hapa, zile resolution tutatoa katika kanda hili tutaweza kama mahakama sipate kutimizwa mpaka kwa ward level. So mazingira haya lazima yaanze kwa level ya chini yetu ya utu, na yule ambaye atageuka utengamano wa sheria, sisi tuko tayari kuwa kama tunashikilia kusema mazingira lazima yaweke mstari mbele.
Asante sana Nimrod, vile umeweza kusikia, hawa ni majaji ambao wameweza kuzungumza, wanasema kwamba wanatoa tahadhari kwa wale ambao pengine watakuwa wanaharibu mazingira katika taifa hili, kwamba wameonywa na ni kila mmoja kujukumika kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira. Ni jambo ambalo wamesema kwamba wamefika hapa kuhakikisha kwamba kwa hizi siku 4 kila mtu atakuwa na ufahamu ni nini anafaa kupaswa kufanya kulinda mazingira, kwani kila mtu anaathirika pale ambapo mazingira hayatunzwi ipasavyo. Tuko hapa tumekita kambi Nimrod, tutakuwa tunakuja kwenu kuwajuza ni yapi ambayo yatakuwa yanaendelea wakati wowote kutokea sasa na katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako studio Nimrod.
Naam, asante Wanyama anaripoti kutoka Uasin Gishu. Bila shaka tutaungana naye baadaye punde tu kongamano litakapoanza rasmi.